Yes, mambo vipi? Nakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Hii ni siku nyingine tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, na leo kwenye episode 2 niko na story kadhaa. Moja kabisa tunaanza na Harmonize, zile posti zake. Pili, posti za Harmonize pamoja na show yake ya Nigeria, Mwanza pamoja na Zanzibar. Then number 2 tunakuja show ya Juma JUX ambaye anaifanyia Nigeria tarehe 18 ambapo nafikiri kama Alhamisi au Ijumaa. Then story number 3 tunakuja issue ya Olua ya Marioo au Omari. Then story number 3 tuko na interview ya Diva ambapo alizungumza akasema Diamond sio type yake, Alikiba anamjua mpaka kitandani kwake. Alafu story ya tatu tuna review ngoma ya PP Jojo ya 4U akiwa amemshirikisha Country Wiz pamoja na Chidi Benzino. Then episode ya mwisho kuna topic moja ambayo tutazungumza kuhusiana na, nimeona mijadala mingi mitandaoni kwamba watu wanazungumza wanasema huenda haya yanayoendelea mitandaoni yakasababisha muziki wa Bongo Flava kufa. Unahisi ni kweli? Sasa subiri hapa, tunakupa vionjo kupitia Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Kashmir pamoja na Mayanga. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea stori zetu za kiburudani, au sio bwana?
Recap na Mando, jiji linawaka. Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka. Recap na Mando, stori zinafunguka. Bongo5, Bongo5, tunatingisha.
Story ya kwanza nianzie na zile posti za Harmonize. Unajua Harmonize, mimi nilizungumza issue moja kuhusiana na Konde Boy Harmonize, nikasema kwamba Harmonize in terms of kuwa mkubwa, Harmonize kasha maintain hiyo status ya kuwa msanii mkubwa kwa sababu ana uwezo wa kutengeneza story nje ya muziki, nje ya kazi yake ya muziki ambayo anaifanya. Kwa mfano, Harmonize ana muda hajatoa wimbo, lakini ndio msanii ambaye kazungumziwa zaidi ndani ya miezi miwili, miezi mitatu. Nikatolea mfano, nikasema issue yake ya kuweka meno watu wakaanza kumcompare na kina Asake, kina 50 Cent, kina Quavo. Then akaja kunyoa upara, akaenda Kenya akasema amenyoa kwa sababu ya Raila Odinga, katrend Kenya, katrend Tanzania. Then amekuja kwenye hii issue ya Majizo juzi, kateka upepo wote. Yaani Harmonize sasa hivi anajua kabisa wapi akigusa inakuwa ni story kubwa sana. Sasa baada ya issue zote kuendelea, alikuja akatizi ngoma moja, alitizi wimbo wake wa 6 rounds ambazo ametizi kama video fulani. Then akaandika kwenye, baada ya watu kuweka comment zao, akasema msitegemee hits nyingi sana toka kwangu 2026. I'm more of qualities and standard. I can't keep doing the same shit every day. Kuna mstari na uchora almost there kuvuka, labda atokee Gen Z, ila kwa kizazi hiki kinachoimba lugha ya mama bado sana. Yaani anamaanisha kuna mstari anaofanya labda atokee Gen Z, msanii mpya ambaye atakuja kumpita, ila hawa waliopo manake hakuna. Akasema dropping 6 rounds December 25 kama zawadi na kuwapa pole. Album ya 31 imechelewa, we can drop together, just make sure it's this level of singing and it has to be English song if you can please. Akatolea mfano ngoma ambazo wameziimba kwa Kiingereza, akataja ya kwanza akasema Bedroom, ya pili ni Outside, ya tatu ni Fall in Love, ya nne ni Zanzibar, ya tano ni Me Too, ya sita ni Lala, ya saba ni Sad Nigga, ya nane ni Influencer, ya tisa ni Miss Bantu, ya 10 ni Single Again. Akasema just to name a few, yani standard ya quality ambayo ipo kwenye album yake. Akasema put some respect on my name nigga, don't put me under anyone, hata kwa bahati mbaya, especially Swahili singers. Huo ni ujumbe wa Harmonize akijipambanua namna na ujio wa albamu yake ilivyo. Of course issue ya kuimba Kiingereza nataka nimkumbushe Harmonize. Issue ya kuimba Kiingereza hajaanza kuitangaza leo, alishawahi kuitangaza mwaka mmoja miaka miwili iliyopita, lakini katikati akachanganya sana, akaimba Kiswahili nyimbo nyingi sana na hakuna mtu alimlaumu. But kama umeamua kuset standard na umetaja aina ya ngoma ambazo naamini standard yake itakuwa ni ile, basi we are no doubt kuhusiana na wewe. Harmonize kama hii album ya 31 haitamfanyia revolution kwenye muziki wake. Revolution huwa inamaanisha nini? Huwa inamaanisha kwenye upande wa mauzo kwenye digital platforms, upande wa kutengeneza numbers kwenye upande wa digitals, upande wa kufanya shows kubwa kimataifa, upande wa kupata tuzo kubwa kimataifa. Katika vitu ambavyo Harmonize ana quality kubwa sana, katika kitu ambacho kamisi kwenye muziki wake ni standard ambayo itamweka kwenye ushindani wa kimataifa kama Single Again na Me Too. Pili, standard ambayo itamfanya aweze kuingia kwenye majukwaa makubwa kama Kushiriki tuzo kubwa na kwenda kuperform kwenye majukwaa makubwa kama Afro Nation and stuff. Sasa kitu ambacho Harmonize anatakiwa kuwa na hasira ni hii album ambayo itakuja kumvusha. Nisiwe mchoyo wa fadhila, nimemwona katangaza show Lagos, Nigeria Januari kwenye tuzo za Afrima. Mimi kiukweli niache uongo, katika show ambazo nilimuona Harmonize kafanya kimataifa ilikuwa ni tour yake ya Marekani pamoja na Australia kama sikosei. Baada ya hapo sijawahi kumuona Harmonize kwenye event kubwa, labda Trace ambayo ilifanyika Zanzibar, which is ilifanyika nyumbani, lakini kwenye majukwaa makubwa sijawahi kumuona Harmonize siku nyingi sana. So alivyoona show ya Lagos Nigeria kwenye Afrima mwezi wa kwanza, mimi nilifurahi kwa sababu najua Harmonize anaenda kufungua milango yake kwenye upande wa kimataifa.
Rekab na Mando, jiji linawaka. Bongo 5, Bongo 5, tunaongeza mzuka. Rekab na Mando, stories zinafunguka. Bongo 5, Bongo 5, tunatingisha.
Ukiachana na Harmonize, niligusia show ya JUX. Of course JUX anafanya show tarehe 18 Lagos, Nigeria, katika arena inaitwa Ilubirin, iko Lagos. Inachukua watu 12,000. Man, hii ni arena kubwa sana. Watu 12,000 sio mchezo. Remember Diamond alijaza kwenye ukumbi wa London ilikuwa watu 5,000, lakini hii ni 12,000. Mind you, ukumbi huu ukajaa. Then anaenda Diamond kumsupport, anaenda Jaiva, anaenda na Qing Madi. Mnamfahamu Qing Madi, ameimbaga ile ngoma ya American Love. I think mnai remember, mnaikumbuka ile ngoma ya American Love. So ni kitu ambacho kiukweli Juma anaenda kuweka historia mwishoni mwa mwaka, na mwishoni mwa mwaka wasanii wa Nigeria wengi huwa wanarudi nyumbani kufanya shows. So maana yake tunaweza tukategemea huenda akaja kusapotiwa pia na wasanii wengine kutoka Nigeria. Hii itakuwa ni issue kubwa sana kwa Juma JUX kwa sababu anaenda kuweka historia, na tumesema, tumezungumza sio mara moja, sio mara mbili. Katika soko gumu la kimuziki barani Afrika ni Nigeria, hasa kwa wasanii ambao wanatoka nje ya Nigeria. Hicho ni kitu ambacho kiukweli Juma JUX anaenda kutengeneza jina na anaenda kukuza brand yake na fanbase yake Nigeria. Though Juma JUX sasa hivi ni mkubwa sana Western Africa, hicho hakina ubishi. Ametengeneza numbers, amepata mashabiki wengi sana Western Africa. Kwa kama amepata numbers nyingi Western Africa, maana yake anaenda kuchimbia mizizi. Na tunajua, na mimi kiukweli nisha kupiga story na Juma JUX, ameeleza kuhusiana na collab ambazo zinakuja Nigeria na wasanii wa Nigeria wakubwa. Kuna collab zinakuja, na kama mnakumbuka alikutana na Davido, then akaongea kwenye video na Wizkid. So tutegemee vitu vizuri sana kwa Juma JUX kiukweli. Na mimi nitoe opinion yangu kuhusiana na ngoma ya Majo pamoja na Sibade. Kiukweli ngoma ni nzuri, lakini hiki nakirudia sio standard ya Juma JUX. Yaani hiki lazima nikizungumze na lazima msanii apate hasira. Sio standard yake. Afrobeat ambao kaimba kwenye Majo na Sibade ni Afrobeat ya miaka 5, 6, 7 ambao Nigeria walikuwa wanaifanya. Lakini ukiangalia wa Nigeria sasa hivi wameshavuka huko, lakini JUX kaifanya sasa hivi, ambao Diamond wameshafanya muda. So maana yake ni kwamba lazima pia tumpongeze kafanya jambo kubwa, lakini lazima tumwambie ajaribu kuimprove, aendane na speed ya wa Nigeria. Hicho ndio kitu ambacho kama anataka kuliteka soko la Nigeria, lazima hakikisha anafanya Afrobeat ambayo itaendana na soko lao. Sio level ya Juma JUX, sio standard ya Juma JUX. Na ndio maana hata upande wa numbers watu walianza kuzusha kama kazifuta and stuff, lakini nimpongeze katika upande wa promo, man, kajitahidi sana. Nimeona mpaka akafanya promo na yule mama ambaye huwa anafanya challenge za ngoma za Wizkid. Even Wizkid huwa ana comment sana kwenye post zake. Sasa Juma JUX ameenda kumtumia akafanya naye challenge ya ngoma zake. That's a big step, my brother. Yani hiki lazima tukupongeze. Kama wale ndo my influencers, watu wenye influence kubwa Nigeria. Kama una uwezo wa kufanya nao challenge ya ngoma zako, maana yake ngoma zako zinafika sehemu kubwa sana. So my brother, big step na big shout out sana my brother. We all, sisi wote tuko nyuma yako kwa sababu sisi tunasupport mtu wote ambaye anafanya muziki kwenye ushindani wa kimataifa. Nikiachana na Juma JUX na kuja kwenye upande wa Marioo. Marioo ametizi, anaachia ngoma ya Oluwa baada ya lile sakata la mashabiki mitandaoni, na tunakumbuka Marioo alimjibu shabiki mmoja akamwambia, Marioo akasema anaachia ngoma siku sio nyingi, shabiki akamwambia hatuendi kuview YouTube. Marioo akamjibu huna ubavu huo. Kwa sababu gani? Hii narudia kukisema. Sema siendi, usiseme hatuendi, jisemee wewe. So ukija kwenye ngoma ya Marioo Oluwa ambao umetarajia kuiachia leo, kwanza mimi nimependa sana promo ya Marioo. Ameingia ameanza kuuliza wasanii dhambi gani ambayo nimeona kuna aliandika pale dhambi gani ambayo unatamani usamehewe, yani inakuuma and stuff na vitu kama hivyo. Watu wengi kila mtu akatoa anatoa maoni yake. Nimeona Paula akasema kucheat and stuff. Lakini yote ni kwenye promo ya wimbo wa Marioo wa Oluwa. Mimi lazima nizungumze hiki ukweli. Sasa hivi Tanzania Watu ambao wanarani game ya muziki ndani ni Marioo na Mbosso. Piga ua garagadha my brother, Marioo, Mbosso. Taja wengine wote, huwezi kumuondoa Marioo kwenye hiyo list. Umeshanielewa? Marioo ndio msanii ambao kwa mwaka wa pili mfululizo amekusanya numbers nyingi kwenye digital platforms. Marioo ndio msanii ambaye wimbo wake, I mean album yake ya The Gasan imetengeneza numbers na imetoa hit ya kimataifa ya Nairobi. So unaelewa? Tunamzungumzia msanii ambaye hajawahi kupunguza consistency. Toka mimi nimfahamu Marioo, sijawahi kuona anapunguza consistency. Labda nikisema consistency watu wengi hawanielewi. Consistency maana yake nini? Ni standard level, speed ile ile ya kutoa ngoma bila kushuka wala bila kupanda, iko pale. Labda ipande, lakini haijawahi kushuka. Toka nimfahamu anatoa ngoma ya Daa Kugumu mpaka leo namfahamu Marioo. Marioo hajawahi kutoa ngoma mbovu. Yaani haijawahi kupita mwaka wa mashabiki wakaumia kuhusu Marioo. So mimi ninapoona Marioo ana project yake anaweka nguvu, mimi najua tu hilo ni tobo la Marioo. Na Marioo ndio msanii ambaye kajiongeza kuhusiana na ile sakata ambalo inaendelea na mashabiki sio taka kusikiza ngoma. Msanii ukiwini kwenye huu wakati ambao ni mgumu, ukijaribu kuwini kwa wakati huu, brother, umeenda. Kwa maana yake ni kwamba akijaribu kutoa ngoma ikakubalika muda huu, brother is dead. Yaani mpaka mje mkamate Marioo sio leo. Mwanzoni alisema anaachia ngoma ya Shetani, lakini baadaye nahisi alibadilisha gia juu kwa juu akasema anakuja na Walua. Not bad, not bad. As long as ngoma za kwake, watu wanachotaka ni ngoma kali.
Rekab na Mando, jiji linawaka, Bongo5, Bongo5, tunaongeza mzuka.
Ukiachana na issue ya Marioo, Juma JUX, Harmonize, Diva the Boss bwana, juzi nimepiga naye story kwenye podcast yangu inaitwa Before the Fame. Nimezungumza naye vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake ya ustar, lakini pia maisha before ya kuwa star, nini anapendelea kufanya, nani kamuinspire kwenye game, kwa nini Diva anapenda sana kubishana na wasanii mastar. Unajua Diva ameshawahi kuingia kwenye ugomvi mkubwa na Diamond Platinumz before ya kuajiriwa Wasafi. Diva amesha kuingia na ugomvi mkubwa sana na Ally Kiba mpaka akamuita Kigagula na Diamond kama mara mbili au mara tatu. Kama mnakumbuka, moja ilikuwa Clouds ile Diamond anamwambia unajua Diva unanizingua sana kwa sababu sijawahi kukukaa na vitu kama hivyo. Then baadaye tunakumbuka nenda Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond akasema Diva si nini, kama mnakumbuka alikuwa kwenye train kamwasha sana Diva kipindi kile. Then baadaye wakawa wanabishana sana, wanagombana sana. Then baadaye akamwajiri Wasafi na staff. So nikamuuliza Diva, why unapenda kugombana na mastaa wakubwa hivi? Akasema kwa sababu yeye ni star na yeye ndio kiki. Nikazungumza vitu vingi sana, lakini nikamuingizia kwenye mambo ya mahusiano na staff na nini. Kuna mshikaji alizungumza anasema anaitwa Ali. Huyo mshikaji anaitwa Ali, anampenda sana kwenye maisha yake, yani hawezi kuja kumsahau na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanaunganisha labda ni Ally Kiba, ni Ally Kiba, ni Ally Kiba. Baadaye akaja kuconfirm kwamba yeye huyo mshikaji anaitwa Ali Saleh na Ally Kiba anaitwa Ali Saleh na wote amewadate. Ushanielewa? Na akaeleza akasema yeye anamfahamu Ally Kiba mpaka nyumbani kwake Tabata, mpaka chumbani kwake, mpaka kitandani kwake anakijua.
Nimekaa na Ally Kiba mimi kwenye mahusiano, yes, namjua, najua hadi kitanda chake Tabata kilivyo, chooni kwake kulivyo. Hey, he's romantic.
Before hajaoa lakini.
By that time yeye alikuwa ameniambia amedivorce, lakini nilikuwa naye before hajaoa, nilikuwa naye baada ya hiyo stories za divorce, and then I wanted something else.
So nataka kuna
Then I had to just go for another guy.
Kwa ulienda kumdate Ally Kiba kwa sababu ya Ali.
Ndio.
Ila Ally Kiba sio kwamba ulikuwa unampenda.
Tena majina yao yanafanana, Ali Saleh na yule anaitwa Ali Saleh Abdallah.
Okay, ila sio kwamba ulikuwa unaenda kwa Ally Kiba kwa sababu unampenda.
Ally Kiba nilikuwa nampenda. Nilimpenda Ally Kiba. I did love him. It was real.
Ulimtongoza wewe?
Hapana.
Then nikaja kuzungumza na Diva kuhusiana na ugomvi wake na Diamond na nini, akaeleza akasema Diamond kwenye upande of course ni bosi wake, anamheshimu sana kabisa, anamheshimu na anampenda, ila kwenye upande wa mahusiano sio type yake kabisa. Akasema sio type yake. Ukija kwenye upande wa mahusiano, Diamond he is not the type ambayo yeye anaipenda kwenye mahusiano.
He's not my type. Ndio maana saa nyingine napomuongelea kuna watu wengine wanakuja eti wanasema hapo Zuchu atakuwa amekasirika. Naambia Zuchu hawezi kukasirika. Zuchu sio Mswahili wa ananijua yani kwamba Diva yuko hivi and like a sister.
Kwa Diamond he is not romantic, huh?
It's not romantic, it's not my type.
He no gentleman.
Yani sio wale wanaume ambao would end up dating. Sio.
Bosi wako Diva.
Ni bosi wangu ndo maana. Yani I respect him kwenye kwa sasa hivi I respect him kwenye engo ya ubosi, lakini I'm a massive fan of his music.
Yeah.
You know, I'm a fan of Diamond Platinumz.
Yeah. But ukweli lazima I see it.
Nimemchora hapa.
Na nitaka nikuulize una tattoo ngapi?
This is a real tattoo, man.
Hebu fanya hivi.
This is a real tattoo, yeah.
Eh bwana, tattoo imeandikwa ya Diamond Platinumz. Ya Diamond tu.
Iliuma hadi ilitoa damu hii.
Why umemchora Diamond?
Nikamwambia babu yangu imemchora Diamond tattoo imeuma hadi imetoa damu, akaniambia he's big. Yaani watu wenye hiyo karama ya ukubwa. Ndio maana ile damu imetoka, yes.
Ikatoka pale. Mimi napenda sana confidence ya Diva, the boss. Huyo ni boss wake na amemwajiri sasa hivi, lakini yuko real. Au kuna ubaya? Yuko real. Tukiachana na mambo ya Diva, leo nilitaka nizungumzie ngoma ya yule binti wa Chief Goodlive, anaitwa nani? Anaitwa Pipi Jojo. Yo, tuache uongo, tuache uongo niseme hivyo, tuache upendeleo, tuwe wa kweli. Katika binti ambaye kiukweli upcoming artist ambaye mimi naona atakuja kuwasumbua sana wasanii wengi wa kike ni yule binti Pipi Jojo. Wakati Chief Goodlive anamchukua yule binti anaanza kufanya naye kazi, watu wengi walikuwa wanachukulia masihara. Then akaja kutoa EP yake na akatoa ngoma yake ile ikafanya vizuri, watu wakawa wanaona masihara. Mimi katika sehemu nimenyosha mikono ni kwenye hii collab ya With You akiwa na Country Wiz na Chidi Benz. Hao ni marapa wakubwa Tanzania. Tena Country Wiz ni mkali wa trap, mkali wa trap Tanzania. Ni mtu ambaye ameleta trap ya Kimarekani, ameleta unyamwezi kwenye trap. Country Boy ana nafasi yake kwenye mziki wa hip hop Tanzania. Hapo sijamzungumzia Chidi Benz, legend kwenye upande wa hip hop. Chidi Benz ukikumbuka hata tuzo za Kili za zamani zilitaka kubadilishwa jina kabisa, watu wakawa na suggest wanasema basi tuzo ziitwe Chid Kill Award, kwa sababu tuzo za hip hop kila mwaka Chidi Benz ndio alikuwa anabeba. So huyu Pipi Jojo amefanya kolabo na wasanii wakubwa ambao wasanii wa kike waliopo Tanzania sio rahisi kuipata kolabo kama hiyo. Trust me. Kupata kolabo ya Country Wiz, kupata kolabo ya Chidi Benz katika ngoma moja, not easy. Wasanii wa kike Tanzania wanafanya kazi kwa mazoea. Yaani nisiseme tu mazoea. Yaani wanafanya kazi kwa kurelax, yani kama wamefika. Yaani kama yo, sisi kwa level tuliofanya we are done. Trust me, akipatikana msanii ambaye anafanya mziki kwa consistency, anafanya mziki kwa standard kubwa kama huyu binti ambaye ameanza mziki kwa level yake ya upcoming artist, mimi naamini baada ya mwaka mmoja, miaka miwili atakuja kusumbua sana. Of course, Chief Goodlive ameplay part kubwa. Ndio maana huwa anasema kwenye muziki lazima wadau wapatikane. Kama wadau wa kimuziki hawapo, huo muziki unakufa. Niamini mimi. Na hata ukiangalia wasanii wote waliofanikiwa wanakuambia tulishikwa mkono na Papa Misifa, na Ruge Mutahaba, sui na Mkubwa Fella, sui na Babu Tale, sui na nani. Wale wote ni wadau ambao wanajaribu kuinvest kwenye muziki. Umeshanielewa? Muziki ukiwa kama msanii, kuwa na vitu viwili tu ambavyo msanii anataka kufanikiwa. Uwe na talent au uwe na hela. Kama huna hela, kuwa na talent. Kama huna talent, kuwa na hela. Kwa sababu kama una hela, una uwezo wa kuipata kolabo yoyote. Ndio kitu ambacho Chief Goodlive anamfanyia yule Pipi Jojo. Then Pipi Jojo yeye mwenyewe ana talent, kwa sababu mimi kiukweli baada ya kuiona ile ngoma imetoka, nikaenda kusikiliza, nitaka kujua kwamba yule binti itakuwa kafunikwa kiasi gani na hawa Wanyamwezi. Then nikaja kuona namna Country Wiz anavyochomekea wakati Pipi Jojo anaimba, kama wanajibishana hivi, anaimba na kumjibu. Yo, that was dope my brother. Hiyo kiukweli big shout out sana Chief Goodlive kwa level yako, lakini pia tuwapongeze pia Chidi Benz pamoja na Country Wiz kwa kuamua kufanya kazi na yule msanii ambaye ni upcoming, msanii mdogo. Of course najua ni nguvu ya Chief Goodlive, lakini ndio mdau, ndio watu ambao wanahitajika kwenye muziki. Hiki kikweli lazima nimpongeze mshikaji, kwa sababu najua kama ataendelea hivi na huyu binti, trust me, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, huyu atakuwa mbali sana, kwa sababu kwanza anatengeneza numbers sana. Nilikuwa naangalia hapa YouTube, mind you, ngoma ina siku tatu, ina viewers 500,000, kwa sababu 480,000 huko, hii ni 500,000. Man, not easy, hasa kwa msanii ambaye ni upcoming, ngoma yake kubwa ya pili. Mimi nasema kiukweli hii lazima tumpongeze Chief Goodlive na binti wake. Sisi tunachotaka Ni muziki kufanyika. Sisi tunachotaka muziki ufanyike kwenye standard kubwa. Hiyo ndio kitu cha msingi ambayo naamini kila mtu anatamani kuona muziki unafanywa kwa level kubwa sana.
Vuta kiti twende taratibu, Recap na Mando ndo kipindi chetu yo.
Then bwana, namalizia na issue moja ambayo nimeiona watu wanajaribu kuzungumza, mijadala imeanzishwa mitandaoni baada ya mpaka wanasiasa wameingia. Of course nimeona mwanasiasa mmoja anasema, anawaambia mashabiki kwamba usiende kuview ngoma ya msanii, unfollow msanii, yani wa unfollow mitandaoni. Then kwenye shows tusiende, tusilipie viingilio kwenye shows. Nimeona hiyo na nikaona mjadala wa kwamba huenda hiki ambacho kinatokea muziki unaweza ukafa. Hapo kwenye recap tunaleta mjadala, debate. Inawezekana nikatoa opinion yangu, then hata wewe unaweza ukatoa opinion yako kwa ajili ya kujenga. Mimi labda niseme kitu kimoja. Industry ya muziki ni kubwa sana kuliko mtu mmoja. Yaani kwa mfano kwenye mpira huwa watu wanasema hivi, timu ni kubwa kuliko mchezaji. Sasa timu kwenye upande wa kimuziki ndio kiwanda. Then mchezaji ni msanii, mtangazaji, DJ, si mdau, mwanasiasa, mwanariadha, msanii, yani wherever, mtu yoyote ambaye anasikiliza muziki yule ni mchezaji. Mtu yoyote ambaye anautumikia muziki yule ni mchezaji. Ndio sasa na mpira, mchezaji hawezi kuwa mkubwa zaidi ya timu, kwa sababu binadamu tunakufa ila timu zinabaki. Leo hii ukitajua timu kama Manchester United imeanzishwa mwaka 1878, sio 76, 876. Lakini mtu wa kwanza alioanzisha hiyo timu ameshakufa, lakini brand ya timu imebaki mpaka leo. Madrid, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Barcelona, Juve, sio timu gani, zote zilianzishwa miaka mia ngapi iliyopita. Brandi zimebaki zinaishi, lakini watu wanakuja wanapotea, wanakuja wanapotea. Muziki ni kama daladala, unapanda unashuka, anakuja mwingine anapanda anashuka, anakuja mwingine anapanda anashuka. Kwa kusema hicho, nawatolea mfano kama kina Pipi Jojo. Juzi nimeona Mbosso anafanya show Kenya. Mapokezi ya Mbosso yalikuwa makubwa sana. Ndio maana nikasema muziki, labda mimi sijui watu wanaozungumzia vipi muziki. Brother, muziki ni maisha. Muziki ni lifestyle. Muziki ni like therapy. Muziki ni kama tiba. Na ndio maana leo hata watu ambao wanasema hawasikilizi, wewe mfuate mwanasiasa huyo anayemwambia mashabiki wasisikilize muziki, trust me, yeye anasikiliza muziki, huenda wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, Marekani au wherever. Kwa sababu gani? Muziki ni lifestyle. Muziki ni maisha. Muziki ni, yani ni vitu ambavyo tunaishi. Utasikiliza muziki aidha wa Tanzania, aidha wa Nigeria, aidha wa Marekani, aidha reggae kutoka Jamaica, aidha muziki wa taifa lolote. Ndio maana nikakuja kwenye pointi yangu, muziki hauwezi kufa kamwe. Labda mtu afe, ataacha neno muziki upo. Kama mashabiki hawataki kusapoti hawa wasanii hawa ambao wao wanaamini wameingia kwenye siasa, niamini watakuja wasanii wengine wapya, watafanya muziki, watu watasikiliza. Hata hawa ambao wanafanya siasa ambao watu wengi wanawalalamikia. Muziki ni soko la kimataifa. Labda niongezee hiki. Muziki ni soko la kimataifa. Kama muziki ni soko la kimataifa, muziki ni kama mpira. Yaani leo hii kwa mfano mpira wa Tanzania ukafa, soka la Tanzania likafa, atapatikana mchezaji kutoka Tanzania ataenda kucheza Ulaya, atafanikiwa. Soka la Tanzania kufa haitamaanisha haitatokea tena msanii, amini mchezaji. Ndio narudi kwenye muziki. Muziki usiposapotiwa Tanzania, utasapotiwa kimataifa. Nawatolea mfano Ray Vanny, namtolea mfano Diamond, namtolea mfano Juma JUX, namtolea mfano Ally Kiba, namtolea mfano Harmonize, namtolea mfano Abby Chams now. Hao ni baadhi ya wasanii ambao wanasikilizwa sana nje ya Tanzania. Nje ya Tanzania. Kwa mfano sasa hivi tunamzungumzia Juma JUX, anasikilizwa sana Western Africa. Unamzungumzia Diamond, anasikilizwa sana worldwide. Unazungumzia Ray Vanny, ametoa ngoma ya Oma Matetema, anasikilizwa sana India. Juzi ngoma ya Me Too ya Abby Chams inasikilizwa Marekani. Wale ni Watanzania. Ndio maana nikasema wasanii wao wafanye kazi kwenye standard ya kimataifa. Yes, standard ambayo itaingia kwenye ushindani wa kimataifa. Wasifanye muziki kwa sababu wanaangalia Watanzania wanazungumza nini. Katika kitu ambacho kitawaangusha wasanii Kama watafanya muziki kwa kuangalia mashabiki wa muziki Tanzania wanazungumza nini. Wasanii wafanye muziki kwenye level, kwenye standard ya ushindani wa kimataifa ambayo asiposikiliza Mtanzania, mtu wa Kenya atasikiliza, mtu wa Uganda atasikiliza, mtu wa Nigeria atasikiliza, Marekani watasikiliza, Uingereza watasikiliza, France, Belgium na mataifa mengine yatasikiliza. Labda niulize swali moja, lini umemwona Diamond kaandaa show Tanzania ya kwake? Ukiondoa na mambo ya Wasafi Festival yale na zile show za kuitwa sui Mara sui wapi. Lini umemwona kaandaa show yake, anafanya show Dar es Salaam, anafanya show Mwanza, anafanya show Arusha, anafanya show Dodoma, anafanya show sui mkoa gani? Lini? Kwa nini hujamuona? Kwa sababu biashara ya muziki inauza popote, haiuzi local. Biashara ya muziki haiuzi ndani peke yake. Biashara ya muziki haiuzi Tanzania peke yake. Biashara ya muziki inauza kimataifa, masoko mengine. Ukiwa kama mwanasiasa ameshindwa kushindana kwenye siasa, anaingia kwenye kupiga vita muziki ambao umeajiri vijana wengi mno. Muziki umeajiri vijana wangapi? Inawezekana vijana ambao tunazungumzia kuajiriwa sio wasanii. Wasanii of course wameajiriwa na muziki, lakini kuna watu wangapi ambao wanafanya kazi na wasanii wameajiriwa na hao wasanii? Manake muziki umewaajiri. Kuna managers wangapi kwenye muziki kwa wasanii? Kuna makameramani wangapi wanakula kupitia muziki? Kuna managers wangapi wanakula kupitia muziki? Kuna cameramans wangapi wanakula kupitia muziki? Kuna bodyguard wangapi wanakula kupitia muziki? Tuulizane tu, kuna watu wangapi wanakula kupitia muziki? Na kama kweli mwanasiasa anataka ajira itokee, vijana wangapi? Hawa wasanii ambao tunawazungumzia leo wameanzisha makampuni ya mataasisi yameajiri vijana wangapi? Hem, tuulizane. Mfano nimtolee mfano Diamond, nimtolee mfano Ally Kiba ambao wana media, wameajiri vijana wangapi? Unasikia Diamond ameajiri karibia vijana 500. Hao vijana 500 wana familia wamezishika nyuma. Sio, unanielewa? Ally Kiba kaajiri vijana wangapi kwenye media yake pale? Wana record labels ambazo zimeajiri watu. Achana na kuajiri wasanii, watu ambao wanafanya kazi na hao wasanii. So maana yake ni kwamba nao muziki unalisha watu wengi sana ndani ya Tanzania, tofauti na zamani. Sasa hivi muziki unalisha watu wengi vibaya mno. Uwe mwanasheria utakula kupitia muziki, uwe sui HR, uwe sui wewe umesomea kitu gani, utakula kupitia muziki. So ndo maana nikasema katika kitu ambacho tunatakiwa tukilinde, pia tutalinda vyote, pia muziki tunatakiwa tulinde mno. Anapotokea mtu mmoja anapiga vita muziki ufe, watu wangapi ambao watakosa ajira kwenye taifa letu Tanzania? Sisi wenyewe kwenye media tunategemea muziki. Yaani mtu asikudanganye, wachezaji kwenye mpira wakiwa wanaingia uwanjani wamevaa headphone, brother, hapo hawasikilizi mawaidha. Sio kwamba wanasikiliza labda wanasikiliza kitu gani, watu wanasikiliza muziki. Ndio maana nakwambia muziki is like therapy. Muziki ni tiba. Muziki ni maisha. Yaani ukienda tu wewe angalia hata mbele unavyoona wachezaji wanaingia viwanjani wamevaa headphone, wanasikiliza muziki. Tanzania wanasikiliza muziki. Mchezaji ukimuuliza, juzi nimeona challenge moja imefanywa na wachezaji wa Barcelona, kwa sababu Barcelona wanafanya kazi na Spotify, si ndio? So wakaanzisha challenge. Kila msanii akawa anataja wasanii anaowasikiliza. Akina Yamal wakataja wachezaji wao, akina Rashford akataja wachezaji wake. Hiyo ni moja. Mbili, kuna wachezaji wawili wako Nottingham Forest. Mmoja anaitwa Odoi, wa pili anaitwa Elanga. Wale ni washikaji ambao kila wanapoingia uwanjani huwa wanasikiliza nyimbo za Diamond. Diamond kutoka Tanzania. Na hata wakiposti posti yao wakitaka kuweka wimbo kutoka Afrika huwa wanatumia nyimbo za Diamond Platinumz. Hiyo ndio maana nakwambia muziki hauwezi kufa hata siku moja. Umeshanielewa? So kiukweli nimeona hiyo topic inaanzishwa, yani kwa sababu hivyo vitu ambavyo vinaendelea, wasanii kujiingiza kwenye siasa na vitu kama hivyo. Bro, wasanii waingie kwenye siasa, wasanii wasiingie kwenye siasa, muziki hauwezi kufa kamwe. Futa hiyo. Nimekupa mfano timu ya mpira wa miguu. Wachezaji wanakuja, wanaondoka, wachezaji watakufa, brand ya timu itabaki. Brand ya muziki, neno Bongo Flava inabaki maisha. Haiwezi kufa kwa sababu ya kundi fulani la watu wanajaribu kupiga vita muziki. Never. Kitu ambacho kitaua muziki ni wasanii wenyewe. Kama watafanya muziki wa ajabu na ambao low quality, low standard, hao ndo wataua muziki. Lakini mtu mwingine atoke nje hawezi kuua muziki. So niliamua nigusie hicho kuhusiana na muziki. Na hii ni Recap na Mando, of course. Leo ni siku ya Jumatatu, episode ya pili, na tunaendelea kusongesha na kukupa story mbalimbali za kiburudani kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Mando.
Nyuma ya kamera ni mwanangu Kashmiri pamoja na Mayanga. Tukutane next time, tukutane siku ya Ijumaa. Kwa kumalizia, recap inafanyika mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa. So watu wengi nimeona kwenye comment Jumatano haifanyiki, wengine wamenitumia DM. So Jumatano tumeitoa kwa sababu zamani watu walishazoea tunafanya mara tatu, nao tunafanya mara mbili. Jumatano ni vitu vingine vinafanyika kwa sababu ratiba za kiofisi na nini. So recap itakuwa inafanyika mara mbili kwa wiki, kila Jumatatu na kila Ijumaa. Tukutane next time, tukutane siku ya Ijumaa kwenye Recap na Mando. Ciao.